Wa VOT Media, zoezi la ufunguzi wa wiki ya mwananchi imefanyika rasmi siku ya hivi leo, na tuko na PRIVALDINHO ambaye ni mkuu wa kitengo cha mitandao ya klabu ya Young Africans, na hapa tunazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimefanyika siku ya hivi leo. Kwanza Priva, hongereni sana kwa kazi ambayo mmeifanya leo.
Asante sana, nashukuru sana. Nashukuru.
Sasa mmekuja tena Mwanza kwa wakati mwingine, masuala yalikuwa ni mengi. Kwa nini hasa mmeanza na Mwanza katika siku ya kwanza? Nini ambacho mlikifikiria wewe pamoja na wenzako kwenye idara ya habari ndani ya klabu ya Yanga?
Klabu ya Yanga ni klabu ya wananchi, sio klabu ya Dar es Salaam. Ni klabu ya wananchi wote wa Tanzania. Yaani wewe ukizaliwa Tanzania, wewe ni mwana Yanga. Labda ukengeuke tuna mambo yako mengine. Kwa hiyo huwa tumekuwa na tabia ya kuipeleka Yanga katika maeneo ambayo hawaioni mara kwa mara. Na mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao katika ile mikoa iliyokuwa inafanya vizuri katika zoezi la usajili wa wanachama, mkoa wa Mwanza umefanya vizuri sana. Na ni moja kati ya mikoa ambayo imeamka kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha kwamba wanaisupport klabu yao. Ndio maana hivi sasa tunashuhudia katika mkoa wa Mwanza kuna mjumbe wa kamati kuu utendaji, ndugu Yanga Makaga. Kwa hiyo tumekuja hapa tukijua kabisa kuna wenyeji wetu, tumekuja hapa tukijua kabisa kuna vibe na kuna watu ambao wako tayari kuipigania Yanga. Amini kwamba katika maisha yangu sijai kushuhudia uzinduzi wa tamasha la kimichezo lenye hadhi kubwa kama ambao nimeiona. Hapa tulikuwa na msanii mmoja mkubwa tu. Hakukuwa na makelele, hakukuwa na fujo yoyote ya kuihamasisha hii hamasa, zaidi ya kuwasiliana tuna wanachama wetu na umeona walivyojitokeza. Kwa hiyo kikweli nawashukuru sana wapenzi na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga katika mkoa huu wa Mwanza kwa kile ambacho wamekionyesha, wametuheshimisha. Pengine tungeweza tukaenda sehemu wakatususia, wakasema nyie ni timu ya Dar es Salaam, mashabiki wenu ni wa Dar peke yenu, mnacheza mechi nyingi Dar, kwa hiyo sisi hatupo na nyie. Lakini tazama wameweza kujitokeza kwa wingi. Msimu uliopita nafikiri hatukuja hapa. Kwa hiyo tumekuja msimu huu ili kuhakikisha kwamba tunatambua ule mchango ambao unaonyeshwa na mashabiki wa mkoa huu.
Sawa, moja kati ya sababu ambayo watu wengi wanataja ukitoa Dar es Salaam, Mwanza ama kanda ya Ziwa, mmekuwa na mashabiki wengi. Inaweza ikawa ni sababu ya kuanzia eneo ambalo mnaamini ni eneo lenu ambalo mmelitawala kwa sehemu kubwa.
Tanzania nzima sisi tuna mashabiki wengi. Sisi hakuna sehemu ambayo tuna mashabiki wachache. Sehemu ambayo labda hatuna mashabiki wachache, labda kuzimu na motoni labda au jehanamu. Lakini kwa maana ya Tanzania nzima hii, tulienda Mbeya kuzindua tawi. Kuna video nimeishia Instagram. Umati unaoona huu ndo ule ule uliokuwepo pale. Tulienda Singida vile vile kuzindua matawi. Umati unaoona ndio huo huo. Utakumbuka tulienda Tanga katika ile finali. Lile vibe uliokuwepo ndio hili hili. Hakuna sehemu sisi hatuna mashabiki. Sasa tunapotaka kuchagua sehemu ya kwenda huwa unapata wakati mgumu kweli, tuende sehemu gani? Lakini kwa bahati nzuri viongozi walituuliza sisi staff twende wapi? Tukasema Mbeya tulienda, si ndio? Tukapiga parade ile la ubingwa pale Mbeya, nafikiri unakumbuka, tulienda na kombe pale, tukapokea kombe pale. Tulienda Tanga msimu huu. Kuna mikoa mingi ambayo tumeenda. Tukaona mkoa ambao hatukuenda hivi karibuni ni mkoa wa Mwanza, ambao pia Bwana Yanga Makaga akasema jamani, haiwezekani mimi ni mjumbe natoka hapa hamjaniletea makombe hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo tukamwambia hakuna shida, tutakuja. Kwa hiyo ndio tukasema kwamba ni kama kazawadi ka upendeleo kwa Mwanza, lakini si kwamba Mwanza ndio sehemu ambayo na mashabiki wengi pekee. Tanzania nzima hii. Kaka, tuna mashabiki Ikulu ndio ijewe Mwanza. Kwa hiyo tuna mashabiki Rukwa, Tabora. Hatujaenda tu. Tungekuwa tunaenda kama hivi tungeweza kugundua ukubwa wa klabu ya Yanga ambao nimekuwa nikiuzungumzia.
Sasa swali linalofuata inawezekana alikawa aliko kwako kwa 100%, kwa maana swala la wanachama, mashabiki, mwitikio wao mpaka hivi sasa kwenye kujisajili. Lakini mara kadhaa nimekuwa nikikuona sehemu ya watu wa mbele kwenye tukio kama hili. Maendeleo yake yakoje mpaka hivi sasa? Asilimia ngapi mmefanikiwa kuwasajili wanachama katika mfumo wa kisasa?
Katika vilabu vitano vinne Barani Afrika ambavyo vinaongoza kwa usajili wa wanachama, klabu ya Yanga iko namba 4. Kuna klabu ya Al Ahly, wao wana wanachama 700,000. Kuna klabu ya Zamalek wana wanachama takribani 500,000, lakini vile vile kuna klabu ya St George pale Ethiopia wana wanachama 100,000. Alafu tupo sisi The Young Africans ambao tuna wanachama takribani 50,000. Kwa hiyo unaweza kuona hatua kubwa kutoka miaka ya nyuma. Unazungumzia miaka mitatu iliyopita mkutano mkuu wa wanachama ulikuwa unahudhuriwa na wanachama 2,000. Wewe unazungumzia wanachama 51,000. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo unaweza kuizungumzia, lakini maendeleo makubwa pia ambayo tumeyalenga ni kusajili wanachama wengi. That's why unawaona hawa CRDB ambao kwa namna moja ama nyingine wako hapa kutusupport sisi katika kuhakikisha kwamba mchakato huu wa usajili wa wanachama unakwenda kidigitali kama ambavyo tunadhamiria. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa. Kwanza kuna milestone ya wanachama kutoka 2,000 mpaka 51,000, lakini vile vile kuna ongezeko la mabenki ambao wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanapusha ajenda hii. Lakini hata mwamko wa wanachama wetu, hamasa imekuwa kubwa. Idara ya social chini ya mkurugenzi Haji Mfikiro imekuwa ikifanya vizuri kuhakikisha kwamba kuna fan engagement. Kumekuwa na tumekuwa tukienda maeneo mbalimbali tukiwahamasisha watu kujisajili. Nafikiri hiyo pia ni sehemu ya chachu ya kuhakikisha kwamba mfumo huu wa mabadiliko unafanya kazi kwa namna ambavyo tunatamani. Kwa hiyo kiukweli tunampongeza Rais wa Yanga Engineer Hersi kwa support kubwa, GSM kwa fedha alizotoa kwa ajili ya kuisha mchakato huo wa wanachama kwa kuweka pesa nyingi takriban bilioni 2 si 3. Kwa hiyo kimsingi unaweza kuona kila mtu kwa nafasi yake amejitahidi. Wanachama wamejitokeza kwa wingi kujisajili, nao vile vile tunawapongeza na staff wote kwa klabu ya Young Africans ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba mchakato huu unakamilika.
Sawa, pongezi zimekuwa nyingi sana kwenye kitengo cha mitandao ya kijamii. Hapo unasimama kama mkubwa zaidi kwenye masuala ya mitandao ya kijamii. Umekuwa ukifanya kazi na wenzako kama timu na ameendelea kufanya hatua kubwa sana. Maendeleo ya mitandao ya kijamii ukianzia kipindi ambapo mnapokea nafasi mpaka hivi sasa yako vipi, ikiwa nyinyi ni sehemu ya watu ambao mmekuwa mkiwavutia vilabu vingi hasa katika namna ya uendeshaji, namna ya utambulishaji wa wachezaji, mmekuwa bora sana kwenye zile tiza zenu. Maendeleo yake kwa hivi kipindi cha ambacho mmepata hii nafasi yako vipi?
Kimsingi kuna mabadiliko makubwa katika kipindi hiki kifupi ambacho tumeingia, lakini haimaanishi kwamba sisi ndo tumeleta chachu hiyo peke yake. Kuna watu walikuwepo kabla yetu wamefanya kazi kubwa sana. Walioanzisha pia ni sehemu ya mchakato huu. Tuliopokea na kuendeleza kijiti hiki pia ni sehemu ya mabadiliko ya mchakato huu. Hivi sasa katika ukurasa wa YouTube tuna takribani viewers milioni 46. Ni klabu ya tatu barani Afrika ambayo ina viewers wengi kupitia YouTube channel. Wa kwanza wapo klabu ya Al Ahly ambao wao wana YouTube viewers takribani milioni 500. Wanafuata klabu ya Zamalek takribani milioni 200 kama sikosei. Wanafuata Raja Casablanca milioni 61. Alafu tunakuja sisi milioni 46. Target yetu sisi ni kuwafikia hao vigogo wa Afrika na ikiwezekana kabisa kuwapita. Na kwa hiki ambacho kimeendelea hivi sasa, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga wamekuwa na mwamko wa kufuatilia klabu yao kupitia mitandao ya kijamii. That's why umeweza kuona viewers milioni 46, si kwa sababu yetu sisi, ni kwa sababu ya mashabiki. Kwa hiyo pongezi ambazo tunazozipata sisi kimsingi zinapaswa kwenda kwa mashabiki ambao wanatumia bando lao, wanatumia muda wao, wanatumia simu zao wakifuatilia taarifa na maudhui ya klabu yetu, wakijua fika kwamba kufanya hivyo ni kuongeza pato la klabu yetu. Kwa mimi kikweli nawapongeza wale ambao wanatumia fedha zao kwenda kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook. Tumefungua pia Threads. Hawa mashabiki wao ndio kuwapongeza, sio hata sisi.
Sawa, lingine ambalo natamani tuzungumze wakati tunaelekea mwishoni hapa ni kuhusiana na msimu juzi hapa. Msimu uliopita tiza ya Stephane Aziz Ki ilikuwa kubwa na ulikuwa ni usajili mkubwa wa usiku. Sasa hivi kuna namba 6 Ally Kamwe anaizungumza. Kwenye tiza pale kwenye eneo la mitandao unawaambia nini wananchi? Tutegemee nini?
Nafikiri tiza ni sehemu tu ya majukumu ya digital. Lakini yule anayesajiliwa kwa tiza bora ndiye anayepaswa kutupa sisi kile kitu bora, ndiye anayepaswa kuthaminisha ile tiza. Kwa mimi nafikiri wachezaji ambao wamesajiliwa ni wachezaji bora. Sisi hatusajili wachezaji maarufu.
Hatusajili mchezaji kutoka timu maarufu. Tunasajili mchezaji ambaye tunaona kwanza anaendana na mfumo wa klabu ya Yanga, pili anaendana na project ambayo klabu ya Yanga imeanzisha, tatu ni mchezaji ambaye anaweza kuja kutuongezea kitu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutafuta twende Al Ahly pale tuchukue, hatuokote wachezaji. Sisi tunaangalia mchezaji kuanzia alikoanzia, aliko, na tunajaribu kufikiria pia anakwenda wapi. Kwa nafikiri hizi tiza ni sehemu tu, ni kachumbari. Si umeelewa? Kachumbari hata iwe tamu vipi, kama pilau limezidi chumvi, hiyo pilau imeharibika. Kwa hiyo sisi kimsingi ni kuhakikisha kwamba wachezaji tunawasajili wana kiwango maradufu cha kuweza kutupeleka sisi nchi ya ahadi. Sio umaarufu wa klabu anayotokea, wala umaarufu wa jina alikotokea au alikuwa nani. Current form yake ikoje, amefanya nini na anaweza kutupa kitu gani.
Siri imekuwa kubwa sana kuhusiana na namba 6, hasa kwenye kipindi chenu mmetunza sana siri, kitu ambacho sio kawaida. Mara nyingi tumekuwa tukiona wachezaji wanazungumzwa sana kabla ya kusajiliwa. Hii namba 6 imekuwaje rahisi nyie kuitunza siri?
Nafikiri hata wachezaji wengi ilikuwa siri. Yaani wamekuja kujulikana labda baadaye sana dakika za mwisho. Wengi walikuwa hawamjui yao, wengi walikuwa hawajui usajili ambao tumeufanya hivi karibuni wa beki kutoka Uganda. Na kuna mchezaji mwingine ni winga mmoja hatari, tushamalizana naye, tisa ishafanyika, yupo. Kwa hiyo kimsingi tumeamua kuonesha kwamba hatusajili kwa mihemko, tunasajili kwa kuangalia tunataka nini. That's why hata namba 6 kungekuwa na mihemko watu wangemjua, lakini hawamjui kwa sababu hatusajili kwa mihemko.
Priva, asante, karibu sana Mwanza.
All the way kutoka Dark City, Mwanza.